Mose ni mwanaume wa aina gani ambavyo wengi sisi tunamuona tu, lakini wewe bila shaka miaka miwili tayari umeshamfahamu?
Kwanza ni mtamu. Alafu ukiangalia ni dancer, anacheza. Mbali na kucheza, anajua hadi kuyacheza na kitandani. Kwa hiyo naomba nimpongeze kwa hilo. Na tuachane na zama za zamani kwamba oh, unamsifiaje mwanaume hivyo nje. Wewe tafuta kwako msifie, usipomsifia wewe atasifiwa na mchepuko, afu ndio utajua maana nyumba ndogo na kubwa ipi.
Ilisha kutokea labda Kusah akakucheck na akataka labda murudishe mahusiano yenu kama ilivyokuwa awali?
Mara nyingi tu, mara nyingi sana sana sana. Aliwahi kuniambia wazazi hawaachani wanapasha viporo. Aliniambiaga tu alikuwa na mwanamke wake ana mimba, anataka mconvince atoe hiyo mimba ili aweze kurudi kwangu. So mimi nikamwambia siwezi kushiriki hiyo dhambi. So by that time nakumbuka aliniomba tu pia basi tujaribu kuyatengeneza mapenzi yetu sisi kama sisi huku pembeni, wakati Instagram tunakataana. Yaani kwamba basi kwa sababu hatuwezi tukaambia watu unajua haiwezekani kurudiana sasa hivi na nini mimi na wewe, afu tukaonyeshana Instagram watu pia kituona nini, basi bora tu tufanye siri huku afu Instagram tuendelee kuaminisha tu anachoamini. Nikamwambia
Alisema anti kwamba yuko tayari hata iandaliwe picnic ama interview ambayo itajumuisha nyote wanne muweze kukaa pamoja, ni kwa ajili tu kwamba ya kuona amani na fair kwamba ipo inatendeka. Uko tayari na wewe kitu kama hicho kikifanyika kuhudhuria?
Ushawahi kuniona mimi natoa kiki za kijinga? Haiwezekani kitu kama hicho. Yeah. Yaani for what? Unajua yule ni mtu mzima sana eh. Siwezi nikakurupuka tu kumjibu kitu. Yule mimi nina mamangu wa kambo. Nadhani wanalingana. Kwa hiyo siwezi nikakurupuka tu kumjibu chochote kwa sababu naweza nikasema ni kama mamangu wa kambo. Ushaelewa? Kwa hiyo siwezi kumjibu vibaya wala siwezi kumpa majibu katika hili. Na pia vile vile ukienda mbele ukirudi nyuma maisha yake hayanihusu.